Hafla ya uzinduzi wa ripoti ya utendakazi wa mahakama imetendeka mchana wa leo katika ukumbi wa Milimani. Akiongoza hafla ile, Jaji Mkuu Bi Martha Koome amebaini hafla hiyo ni njia mojawapo ya kuonyesha kuwa mahakama inajivunia katika kukuza uwajibikaji na uwazi. Ameongeza kuwa wamepiga hatua katika kuhakikisha kuna upatikanaji wa haki, ikiwa ni pamoja na kufungua mahakama zaidi, ambapo wanaanzisha mahakama kuu katika kaunti 46 kati ya kaunti 47 hapa nchini.
Taken deliberate steps to enhance access to justice, which includes opening more courts to enhance access to justice. This will please the members of parliament to hear that we are establishing high court stations in 46 out of 47 counties. We are also operating 138 magistrates' courts in the country. We are increasing mobile courts.
Imeonekana wazi kuwa utendakazi wa mahakama umeboreka ikilinganishwa na mwaka wa kifedha uliopita kutoka asilimia 93.3 hadi asilimia 97.2. Mahakama ya Leba ikiongoza kwa kutatua kesi nyingi zaidi kutoka asilimia 13 kutoka kesi 132,000.
Overall performance of the judiciary significantly improved from 93.7% in the year 2021 to 2022 to 97.2% clearance rate, which improved from 97% recorded last financial year, that is 2021-2022, to 99%. The Employment and Labor Relations Court moved from 92.5% to over 100% case clearance. In fact, it is 200%. That is the most improved court.
Ingawaje mahakama inasherehekea mafanikio hayo, wamesema kuwa wana changamoto kama vile upungufu wa rasilimali, ukosefu wa majaji wa kutosha, miongoni mwa mengine.
It is therefore imperative that we celebrate these achievements even in the face of the various challenges, such as the resource constraint, inadequate judges and judicial officers to keep up with the cases filed in our courts. It is for this reason that we continue to petition the National Treasury and Parliament to allocate the judiciary more resources to enable us enhance access to justice.
Immaculate Karimi, Undugu TV.